Ipo. Kunja ngumi niweze kukuona namna hii. Kunja ngumi, kunja ngumi. Peoples. Hakuna mpaka kieleweke. Na kikieleweka CCM nyumbani. Makamanda watu wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai, mimi ninayo furaha leo niko nyumbani kwa baba yangu. Nyinyi mnamuita kaka Freeman, lakini ili jukwaa lote nikiangalia hapa, sisi ni watoto wake ambao ametuzaa kisiasa, ametulea, ametufunda, na hatimaye leo tumekuwa ni viongozi. Tukiongea hivi CCM wanatikisika, ambao CCM wakiambiwa kesho eti anakuja Hai, viwanja vyote vinazuiwa, ndo wanagundua hata kama 88 haipo leo mwezi wa 5 wanasema kuna 88. Kama kuna kingine leo mwezi wa 5 wanasema leo ni 77. Hiki kingine hata kama msiba hamna wanasema hiki kina msiba, kwa sababu wanasikia kuna kijana ambaye alizaliwa kisiasa, akalelewa, akafundwa, leo amekuwa ni kiongozi wa kusimama na Watanzania, yuko tayari kushika gurudumu kulipeleka mbele kuokoa nchi hii kutoka katika mikono ya CCM. Lakini furaha yangu ya pili, nimesimama hapa nikiashiria kwamba sisi Chadema ni chama kimoja, na Chadema wanaosubiri ife itasawa kuwa sawa na mfisi anayefuatilia mkono wa binadamu akijua utaanguka. Huyo ofisi atakufuata hapa na Kigoma, kweli si kweli? Kwa sababu wewe unapotembea mkono hivi, anajua ofisi anasema unaanguka pa, unaanguka pale, unaanguka pale, siku ya mwisho unafika na mkono uanguki, si ndio? Hiyo ndio baadhi ya wana CCM, kila wakiona Chadema likitokea jambo wanasema kinakufa kesho. Sasa kusimama mimi hapa ni kuonesha Chadema haifi na haitokufa. Mambo yetu ya ndani tuliyamaliza, tumesimama kama chama kwa sababu tofauti moja moja, mauzi machache, na sisi wenyewe tofauti zetu si za muhimu kama nchi yetu ya Tanzania au Watanzania shida zao ukiziacha kuzitanguliza mbele, tutangulize matumbo yetu. Hata nyinyi mtatuambia tulaaniwe, kweli si kweli? Nyinyi mngetamani siku moja tuamke tunagawana gari za chama, au tunauza jengo la Mikocheni lile tunapeana hela kila mtu aende nyumbani. Mmeanzisha chama, kimewaenea kwenye mioyo yenu, mmekielewa, mmekithamini, mnakipenda, na ndio maana pamoja na Hai tunafanyaga mikutano uwanjani kule barabarani. Leo tuko hapa mita 500, mmetoka barabarani mmekifuata chama chenu kwa sababu mnakiamini. Na chama hiki mnakifuata, hatutoi kanga, hatutoi t-shirt, hatutoi pesa. Sisi tunatoa matumaini kwamba iko siku CCM watatoka na watu wote watakuwa na maisha mazuri, na kwamba ipo siku nchi hii itakuwa na utawala wa sheria, na kwamba ipo siku utu wa mwanadamu utathaminiwa. Hayo ndio matumaini Chadema tunayatoa. Na sisi na nyinyi tukiungana, CCM si kitu. Sasa hivi chama chenyewe kinaitwa CCM hakipo. Tunachopambana nacho sasa hivi ni dola. Wanaotunyima viwanja sio CCM, ni ndugu zao dola. Wanaomshikilia Lissu sio CCM, ni dola. Kwa CCM pumzi ilishakata. Sasa hivi wameingiza wachezaji wapya wanaitwa dola. Humo ndo kuna mapolisi na watu wengine humo, lakini sio hawa washikaji zetu wanaotulinda hapa. Hawa hatuna ugomvi nao. Mabosi zao kwa waliko ofisini, wanaotuchungulia kwenye YouTube sasa hivi. Lakini jambo la tatu, mimi nasimama kama kielelezo kwamba kuna watu nchi hii wanapita kila sehemu kwamba tuliomuunga mkono Mbowe tunateswa, tunabaguliwa, tunaonewa, kwa hiyo tuondoke. Mtu akitaka kulia akosi sababu, anaweza kumbuka hata msiba bibi yake. Sisi ambao ni vijana wa Freeman, tena vijana kweli kweli, ambao hata leo hii kama utakuwa uko tayari kumpiga Freeman risasi, Sisi vijana wake baadhi tuko tayari tuweke vifua vyetu tupatwe kwanza sisi na risasi. Ndio tuna uchungu kweli kweli. Lakini tumesimama hapa kuonesha pamoja na mambo mengine yote, yule mzee chama hiki amekitendea wema sana kwa miaka 21. Na hapa alipokifanya si Kilimanjaro, si Hai. Leo Chadema inaheshimika kuanzia Mbeya mpaka Mwanza, Kigoma mpaka Rukwa kwa kazi takatifu aliyofanya yeye na wazee wenzie wakina Duni Mtei, wakina Mala, wakina mzee, wakina Slaa, wakina mzee nani, wakina Makani, wakina Ndesambulo. Yeye ni miongoni mwa hao wazee waliopeleka gurudumu hilo kutoka chama kuhutubia watu watatu mpaka leo chama kinapendwa na mamilioni ya Watanzania. Lakini hata wao waliohama wakatuambia wanaondoka na upepo wa kimbunga, tumewahesabu wako 21. Kwanza hiyo tu yenyewe sio adabu kwamba Mbowe anaungwa mkono watu 21. Tumesimama hapa kusema kuna maelfu ya wanachama wa Chadema tunaompenda Mbowe, tuko Chadema, tutakuwa Chadema na tutafia Chadema. Tukikubaliana wale wahuni wachache wakasema ndio walikuwa watu wa Mbowe, tafsiri yake Mbowe alikuwa anapendwa na watu 21 Chadema hii. Sisi hapa jukwaa hili wote, hakuna mtu hapa atasimama maisha yake ya kisiasa asiseme Mbowe alimsaidia. Na mimi namwombea Mwenyezi Mungu pepo ambalo alitengeneza tengeneza kutufarakanisha na mzee wetu lishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kumnyemelea mzee yule ambaye yuko busy na maisha yake binafsi ya biashara, kumhusisha husisha na mambo ya kijinga, pepo hilo nalo lishindwe katika jina la Yesu. Pepo ya kumtenganisha mwenyekiti wetu Freeman na chama chake anachokipenda, alichokipigania na kuumia kwa chama hiki, na pepo hilo lishindwe katika jina la Yesu. Wangapi wanakubaliana kwamba mzee wetu tumheshimu na endelee kubaki Chadema, na sisi tulikuwa tunamunga mkono tuendelee kubaki Chadema, tuunge mkono ukombozi wa nchi hii? Nyosha mikono juu. Mzee wetu kwa aliko salama atazipata, na mimi baadaye nitamwambia mzee, watu wote wanasema wako na wewe. Na hawa sisi kusimama na vituo na viongozi wapya si usaliti. Jana Mwanza Arusha niliongea kwamba unapokuwa anaapishwa rais, pana mlinzi anaitwa Aida de Kempo, yule mwanajeshi. Wakati rais wa zamani anaenda kwenye kibanda cha kuapishwa, yule mwanajeshi anaenda na rais ambaye anaondoka madarakani. Rais mpya anaingia madarakani anakuja bila mlinzi. Baada ya zoezi la kuapishwa likimalizika, yule Aida de Kempo mlinzi mwanajeshi anabaki na rais mpya, rais wa zamani anashuka peke yake. Tafsiri yake ni nini? Sisi majenerali tunalinda dhumuni, hatulindi mtu. Kama vile ambavyo Mbowe alipokea kijiti kwa kina Mtei, haikumaanisha kina Mtei ni watu wabaya, bali dhumuni alikuwa amebeba Freeman. Na leo hii yoyote ambaye yuko mbele ametangazwa kwenye chama hiki atakuwa amebeba dhumuni la chama hiki ambacho ni Chadema, kukomboa Tanzania. Ndio dhumuni la kwanza, na sisi watu wengine tutamlinda mpaka dhumuni hilo litimie. Sisi wazee wetu wakishashuka, wamekaa pembeni, wamemaliza utumishi wao. Wajibu wetu kama viongozi wa chama na wanachama wa Chadema ni wajibu mitatu tu. Moja, kuwatumia kwa ajili ya ushauri. Tukiona sehemu hatuendi vizuri, tunamtafuta mzee. Mzee, hebu tuambie, tumekuta tope hapa, mlikuwa mnatumia gia gani? Anatuambia hiyo njia haipitiki, msiende, tafuteni njia nyingine, mwende mbele, safari inaendelea, kwa ushauri wake. Lakini jambo la pili, tukigombana vijana kwa vijana hapa, tukatunishiana msuli Boni Yai na makamu mwenyekiti, makamu anasema bwana huyu ngoja nimtafute mzee aongee naye. Wazee wanatumika kwa ajili ya usuluhishi wa chama hiki kwenye migogoro ndani ya chama. Lakini la tatu, sisi wajibu wetu mkubwa ni kuwalinda na kuwaheshimu wazee waliomaliza utumishi wao. Kwa kusema hivyo, tuna kila sababu ya kujivunia utumishi wa Freeman Aikaeli Mbowe ndani ya chama hiki, na tunamwambia asiwe mnyonge. Sisi vijana wake tuko naye, kazi yake tunaisamani, na asikae pembeni, bado tunamhitaji. Lakini tuna kazi kubwa ya kuwalinda hawa makamanda wetu wapya ambaye ni Tundu Lissu na makamu wetu John Heche, kwa sababu sasa ndo wanasumuni. Na mnamjua ule mchezo, ukiwa na mfupa Mbwa au fisi wakikukimbiza, ukirusha ule mfupa wanamwacha aliyekuwa ameshika, wanamfuata mtu aliyeshika mfupa, mtu mpya, si ndio? Na CCM ni hivyo, wanajua mzee wetu amepumzika, sasa hivi watu kumsumbua sumbua tena. Lakini usumbufu na maumivu na chuki vimehamia kwa viongozi wapya ambaye ni Tundu Lissu na makamu wake John Heche. Kwa sababu hiyo hawa tusipowalinda, maana yake tumewaweka kwenye hatari, kwa sababu wanafanya kazi ya hatari ya kuondoa mnofu mikononi mwa CCM. Kazi hiyo ni ndogo au ni kubwa? Wanahitaji sapoti ya kila mwanachadema, wanahitaji sapoti ya kila mtu, na ndio maana tukifika stage hiyo tunasema sisi Chadema hatuna makundi, kundi letu moja ni Chadema, na kazi yetu kuwasikiliza viongozi wetu watupe njia na mwelekeo kuelekea ukombozi wa nchi hii, ukombozi wa kweli ambao utapatikana chini ya Chadema. Asanteni sana watu wa Hai, muda ni mdogo, siku nyingine na kesho tutakuwa Moshi, tutaongea kwa kirefu zaidi. Kunja ngumi tuwagane hapa, nijue leo nipo kwa mzee wangu, na nikiondoka niondoke na matayari kidogo hapa. Na mwenye nyama nyama amechinja asisahau. Peoples, peoples, hakuna mpaka. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Kwa umati huu umetufurahisha sana. Tuliponyimwa uwanja tukasema tumepelekwa porini, tutakuwa watatu, lakini mmetisha na mmeonyesha kwamba bado mnaipenda Chadema, mnaiamini Chadema na mtakuwa bega kwa bega na Chadema. Mungu awabariki sana watu wa Hai. Asanteni.